Oh yeah man, oh yeah man, oh yeah, ni time ya eNewz Big Stories, na kwenye Big Stories leo tuna Stamina pamoja na Mabeste. Yani Mabeste versus Stamina kwa sababu mchizi amemchana jamaa kwamba amefanya ujinga. Ikumbuke tu kwamba Mabeste ni moja ya marapa ambao pia wameachana na mke wake, si ndivyo, kutoka Tanzania. Story nyingi sana zilikuwa behind, but mwisho wa siku hakuzungumza chochote kile. Nakumbuka hata kwenye interview ambayo tulifanya naye Friday Night Live, Mabeste alikataa kabisa kuzungumzia kama ameachana na mkewe. So kwa kile kitu ambacho amekifanya Stamina, kuchukua matatizo ya familia yeye na mkewe kugombana, lakini pia kuachana, kuandika kwenye ngoma yeye inaitwa Usiwaze. Mabeste anasema ni ujinga. Uweze ukachukua vitu vyako ambavyo ni private kuhusu familia na nini ukaviweka kwenye wimbo kama alivyofanya Stamina. Yani huo ni ujinga kupitiliza. So unakubaliana na Mabeste kwamba alichokifanya Stamina ni ujinga? Wao wanaweza kufanya hivyo kweli? No man. So amekutana na kamera za eNewz, Mabeste amedondoka like that man.
Huu ni ujinga, huu ni ujinga. Unajua, yani ujinga, huwezi changanya mambo mawili. Yani huwezi chukua maisha yako personal ukaleta kwenye biashara yako. Japokuwa hii umepresent art, lakini art yako haisomeki kama ni art ili ambayo inasomeka, yani mtu anakuona ni wewe unamhadisia maisha, unamhadisia. Kwa hiyo mtu anapata picha halisi ya wewe ulivyokuwa unaendesha mapenzi yako wewe na mwenza wako kwa namna moja ama nyingine. Kwa adui anafurahi zaidi, anaona jinsi gani umezidi kujiacha, umetiktaka alafu boxer imeonekana. Kwa hiyo hauko, yani sio sawa, sio sawa.
Stamina hana kifua. Huu sio wanaume.
Yeah. Yeah, mama inabidi ukul bana. Hata mwanamke wako akikukosea mbele ya jamii, just acha. Acha, kwa sababu uizilishie jamii kwamba yeye ndo mbaya ama wewe ndo mbaya ili iwe nini kwa mfano.
Wanaume kama hawa wanaenda kama akina nani?
Hao wanaenda kama wakina wao wao tu. Jamii hiyo hiyo ya watu design hiyo wanaoweza kuongea vitu zao za sirini mbele ya kwa jamii, kwa ni watu design hiyo basi. Kwa wanaendana ni watu design hiyo, lakini but mimi I can't do that. Mimi fursa nimeiona ndio ninayoitumia sasa hivi, lakini mimi siwezi kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Yaani siwezi kuchanganya maisha yangu ya kawaida nikaleta kwenye muziki wangu ambao ni maisha yangu personal. Unajua unapozungumzia mambo, unapochukua situation ambazo zilikuwa ni personal kati yenu, kwa maana ilikuwa ni siri yenu between nyinyi wawili. Kuna vitu vingi ambavyo vimeshafanyika mule katika mahusiano yenu, anayejua ni wewe na yeye. Sasa leo hii mje mkurupushane, mshindwane, uanze tena kuchukua vile vitu ambavyo vilikuwa ni siri ama weakness zake, niziweke kwenye beti za nyimbo, niziimbe sasa, ama nianze kulaumu. Sasa mimi sidhani kama upande wangu kama ina sound. Mimi still maisha yale yatabaki kule kule, but hata kama nitawakilisha message, nitawakilisha message katika engo ambayo hicho nitakachokiongea kitabaki katikati ya kimli, wala kimuumizi hata akisikia, wala mtu hawezi kusema hapa nimemwimba mtu fulani, bali itaonekana kwamba nimeongea kitu ambacho kinaelimisha ama kitamfanya mtu akumbuke ama kitamfanya mtu afunguke jambo fulani kwa namna moja ama nyingine. That's it. Kwa sababu hii sanaa yetu ni sanaa yetu, maisha yetu mengine hayaingiliani na hii sanaa yetu. Kwa hiyo mimi siwezi kuitumia hiyo fursa kupitia muziki wangu. Muziki wangu una thamani kubwa sana zaidi ya hichi kilichotokea kwenye relationship yangu juu ya kuishi.
Hutaki kwenda trendi baba. We trendi namba 1, Stamina kwa trendi namba 1. Kwa nini na wewe usingepita na Mama Kendrick?
No, no, no. Yeah, husiki huku. Hahusiki huku kabisa na hahusiki huku, na siwezi endelea kumfanya akahusika huku. Kwa nini ni, yani sina yani si hajajaa kiasi hicho mpaka nipoteze nguvu akili
Una mchana si umezaa naye na afu mmekuja mmebwagana.
Sasa kwa ni kubwagana ni issue.
Kubwagana is not a issue kwa sababu watu huanzisha mapenzi na pia waga inaifika stage yanaisha. Sisi wenyewe tumelelewa na wazazi wetu, lakini imefika stage wazazi wetu wameturelease. Wazazi wangapi wamelea watoto wakafika stage wakaachana, wakaenda mmoja akaanzisha familia nyingine tena na still wakaendelea kuishi. Kuachana sio ugomvi bana. Kuachana sio kuanza kuzungumziana kwa namna moja ama nyingine. Kuachana ibaki kuachana. Mmeshindwa kutengeneza hicho kilichokuwa kinatakiwa kitengenezwe, basi hatuingii booth.
Tunaingia booth.
Kwa hiyo situation hatuingii booth.